Habari njema kwa wafuasi na mashabiki wa Mfalme Ali Salehe Kiba, lakini pia inawezekana ikawa habari njema sana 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 kwa wale wote ambao ni wafuasi wa Kings Music. Hii kwa nini nasema ni habari njema? Kwa sababu msanii wa kizazi kipya Ali Salehe Kiba anaenda kuandika historia ya kipekee sana nchini Tanzania. Anakuwa msanii wa kwanza kutoka katika nchi hii ya Tanzania kuperform ama kutumbuiza katika sherehe ya ufunguzi wa moja kati ya ligi kubwa duniani na maarufu kwa sasa, kwa sababu kwa mara ya kwanza inaanzishwa ikiitwa African Football League, wengi wanaita African League, Super League ya Kiafrika katika kiwanja cha Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Alikiba atafanya performance akiwa ni msanii wa kwanza kutoka Tanzania na anaandika historia hiyo kwa wa kwanza pia kutumbuiza kwenye ufunguzi wa mashindano hayo ya African Football League. Haya yanatarajiwa kuanza tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Historia hii ya Ali Salehe Kiba inaambatana na mambo mbalimbali, kwamba pia anakuwa msanii wa kwanza wa Tanzania kutumbuiza mbele ya rais wa shirikisho la mpira duniani yani FIFA, lakini pia anakuwa msanii wa kwanza kutumbuiza mbele ya wanasoka maarufu duniani kama vile Arsene Wenger na watu wengine mbalimbali. Hivyo si kitu kidogo kwa upande wa Ali Salehe Kiba na si kitu kidogo kwa upande wa wafuasi wa King Kiba, lakini pia kubwa zaidi si kitu kidogo kwa klabu ya Simba Sports Club ambao wanaenda kuandika historia pia kuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki kuingia katika ligi hiyo ama kushiriki katika ligi hiyo, huku Tanzania pia ikiwa kwenye historia ya kuwa nchi ya kwanza kuandaa mashindano hayo. Ni mengi yanatarajiwa kutokea kesho, ni mengi yanatarajiwa kuonekana kesho, kwa sababu ni moja kati ya siku kubwa sana duniani. Kila laheri kwa Alikiba, kila laheri kwa Simba Sports Club, kila laheri kwa Tanzania. Hii ni Hatua TV, na maoni gani? Acha comment hapo nami nitadili na moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.